Uzima wa milele, upate uzima wa milele, upate uzima wa milele. Yohana 12 mstari wa 32.
Yohana 10.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu.
John chapter 20 number 32.
John 12.
The Bible says, Jesus said, when I'm lifted up from the earth, will draw all people near to myself.
Malikalo.
Yesu akasema nitakapoinuliwa.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu agateba kero nabogorigwe.
When I'm lifted from the earth, wakati nitainuliwa kutoka ulimwenguni, penye nitakuwa nitawaleta watu wakae pamoja na mimi.
Ekero narwa sense. Ekero narwa sense. Ase ndabe kainuliwa. Wabera mulai.
Bwana asifiwe.
Yesu
Kazi kubwa hiyo ilianzisha tuweka
egasomona Aya
nyoka ya shaba haijakamilika, bado tuko safari. Yesu anasema, Yesu anasema, atakapoinuliwa, atakapoinuliwa kutoka kwa ulimwengu, Biblia inasema wote watakaomwamini atawainua, atakuwa na wao.
Hallelujah.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Can I demonstrate this? Can I show this? Nisikilize.
Tegera.
Hii nyoka ya shaba Musa alinua juu, ilikuwa ni mfano ya nyoka, lakini ilikuwa inaashiria maisha ambayo yanakuja, ya kwamba mwenye atainuliwa juu nyoka haitamfikia.
Eng'iti eye Musa akaimo igo yarenge omofano lakini iyo yasi obogima bogo oimokereri eng'iti teko nokwegena igo ase okwegena oimokia maisha tengokwama Amen.
So it's through faith, it's through your faith unainua macho ya imani, unasema sitakwama. Huwezi kwama. Hawatanipata, hawawezi kupata.
Gakonyo Amen.
Hawatanishinda, hawawezi wakakushinda, kwa sababu umeinua macho.
Gakonyo asege
Naomba Mungu akusaidie uinue macho yako. Naomba Mungu akusaidie uinue macho yako. Msalaba, mlango iwe salama kwako. Yesu akasema, when I be lifted up, nitawavuta wanadamu waje karibu na mimi. Tuliokoka tumevurutwa karibu na Yesu, tumevurutwa karibu na Yesu, tumevurutwa karibu na Yesu. Sasa amevurutwa karibu na Yesu, amevurutwa karibu na Yesu. Ndio katika maisha yako. Can I amen? Can I hear amen? Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Can I hear amen? Can I hear amen? Hallelujah. Ukiinuliwa juu, ina maana unatiwa nguvu ndani yako. Ukiinuliwa juu, ina maana unabadilishwa mtazamo. This is why you can hear a prophet saying, I prophesy. In the book of Ezekiel, Ezekiel aliinuliwa. Hallelujah.
Amen.
Are you with me here?
Yes.
Uko pamoja na mimi?
Yes.
In the book of Ezekiel, chapter 11, if you read from verse 1, the Bible says, Roho wa Bwana akamuoa Ezekiel, akampeleka katika lango la hekalu. Bwana Yesu asifiwe. If you read number 4, utasikia Roho wa Bwana akimwambia Ezekiel atoe unabii.